Wa KST TV, tayari vijana hawa wamekwisha kutimiza haki yote na tayari wanatoka katika bahari sasa, wamebatizwa na wanajisikia furaha sana. Habari kijana, unajisikiaje sasa?
Najisikia furaha sana.
Ndio, ndio.
Nimezaliwa tena mara upya.
Umezaliwa upya.
Namshukuru sana Mungu nimekamilisha hili tendo.
Ndio, ndio.
Jina la Yesu Kristo awe Nimekuwa sasa Mkristo wa kweli.
Ndio. Umekuwa Mkristo wa kweli.
Najivunia sasa.
Sasa unajisikia amani kwenye moyo wako.
Najivunia amani sana.
Vipi ulipokuwa unazamishwa pale, ulikuwa kidogo unatetemeka kidogo? Ulikuwa hujui nini kinafanyika?
Nahisi ni upako wa Mungu kwa sababu nimezamishwa, nilivyoenda chini, nilivyo juu, vitu vyote nimeacha chini, nimeinuka juu, nimekuwa kuna nguvu mpya sasa imekuja.
Unahisi ni upako? Ndio. Kuna nguvu umezisikia fulani zimeshuka. Kuna siri ndani ya ubatizo wa maji mengi.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, alipokuwa anazamishwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka, amesikia tetemeko. Niseme kwamba kuna mambo yamebadilika ndani ya maisha yake. Kwa sasa hivi unasikia free kabisa. Asante. Mungu akubariki sana. Huyu ni kijana ambaye tayari amejisikia nguvu. Vipi kijana?
Nashukuru sana.
Unajisikiaje sasa?
Nasikia furaha sana kwa vile nimekalia tena mara pili.
Ndio.
Ni furaha kubwa sana kwa kuwa na uhakika nitamtumikia Bwana kwa uhuru sasa hivi.
Ndio. Nilivyoona unazamishwa pale, nimeona kama kuna style umefanya hivi. Ilikuwa ni nini? Kwa sababu nimeona kama unaruka ruka hivi baada ya kutoka kwenye maji na unashangilia, naona kama unaruka ruka hivi. Ilikuwa ni nini?
Nilikuwa ni furaha kubwa sana kwa kuwa hili tendo nilikamilisha. Nimefurahi sana kwa kuwa shetani anajaribu sana kupinga vitu kama hivi.
Ndio.
Anajaribu kutafuta namna ya kuteka watu, lakini tumefanikiwa sisi, tumefanikisha hili tendo. Kwa hiyo nashukuru sana, namshukuru sana Mungu, nimefurahi sana.
Amen. Mungu akubariki sana. Ndugu mtazamaji, hawa ni vijana tayari wametimiza ile kweli yote ambayo tayari walikuwa wanaitazamia kuitimia siku ya leo, na siku ya leo wameamua kuitimiza ile kweli. Hakika Mungu ni mwema ndani ya maisha ya vijana hao, na sasa hivi wanaondoka au tunaondoka, tunaelekea sasa sehemu ya kubadilisha nguo, na baada ya hapo tunaelekea manyumbani kwetu. Tulikuwa hapa Kawe Beach siku ya leo na tunaondoka siku ya leo baada ya kutimiza au kukamilisha agizo la Yesu Kristo kwa habari ya ubatizo wa maji mengi, sio kunyunyiziwa. Unayenyunyiziwa kuna hatari ndani yako. Usikubaliane na hiyo tabia au hali ya kunyunyiziwa maji. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu KST TV. Comment yako idondoshe pale. Mungu akubariki, asante. Endelea kufuatana na sisi mpaka hitimisho habari hizi ninazokuletea hapa Kawe Beach. God bless you.